Lakini zipo salamu za Mheshimiwa Rais alizowapa wanawake wote nchi nzima. Sasa nianze kwa kuzisoma hizo, halafu nitaendelea kuzungumza. Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli anasema hivi: nawapongeza wanawake wote kwa kusherehekea siku yenu ya leo na hasa kwa mchango wenu mkubwa mnaoutoa kwa jamii. Daima tutaendelea kuwaheshimu, kuwapa ushirikiano na kutambua juhudi zenu katika kujenga ustawi wa jamii yetu. Kwa hiyo hizo ni salamu za Mheshimiwa Rais. Kwa hivyo anatambua kwamba kina mama wa Mbeya wako hapa na leo wanasherekea sikukuu yao ya wanawake duniani. Kwa hiyo sisi watu wa Mbeya tunaposherekea sherehe hii tunaungana na wenzetu duniani kote. Maandalizi huchukua muda mrefu, lakini pia sherehe ni muda mrefu. Leo ni kilele cha hili zoezi ambalo kwa kusikiliza hotuba iliyotolewa na mwakilishi wetu kina mama inaonyesha kwamba hata sisi Mbeya tulianza mapema. Kwa hiyo niwapongeze sana kina mama kwa kazi zote mlizozifanya kwenye jamii katika wiki ya kuelekea kusherehekea sherehe hii ambayo leo ndio wote tuko hapa. Pongezi nyingi kina mama. Ndugu zangu, lengo kubwa la sisi kuwepo mahali hapa ama hata kusherehekea siku hii ni kwa sababu tunatambua tumetoka mbali. Kina mama oye, tumetoka mbali na tunakoelekea kuna mwanga. Hatujafika bado tunakotaka kwenda, lakini tunakoelekea kuna mwanga. Tukikutana mazingira kama haya yanatupa fursa kufikiri kuhusu kule tulikotoka, njia tulizopita na mpaka hapa tulipo, na tunataka kwenda wapi. Sisi kama wazazi na sisi kama wanawake tunatakiwa kuwatengenezea wanawake wenzetu wa baadaye ambao ni mabinti sasa hivi elimu na mazingira ambayo hatahitaji kuwa anampigia simu Musa kwa kuwa anasikia kichefuchefu. Sisi kina mama lazima huyu binti tumfanye asisikie kichefuchefu kabla huyo Musa hayuko naye pale. Kina mama oye, linawezekana haliwezekani? Linawezekana haliwezekani? Musa atahitajika, lakini kwa wakati wake. Sasa sisi lazima tuzungumze na vijana wetu na mabinti zetu, kwa sababu sisi kama mifano tunawafundisha nini hawa mabinti. Wakituona sisi wanapata mwanga kwamba mimi nataka kuwa kama fulani. Sasa wewe fulani ukionyesha mfano wa kuwa na kichefuchefu kabla ya wakati, unampa wakati mgumu sana yule anayekuja nyuma yako. Kina mama oye, kina mama safi, tusalimiane namna hii ndio nijue wote tunasikilizana. Kwa hiyo ule ujumbe tulioletewa hapa umetupa picha kwamba sasa sisi kama wanawake tunaweza kujadili mambo haya. Tunayo mambo mengi. Tumeangalia bidhaa nyingi ambazo ziko eneo la kiuchumi, lakini pia kuna bidhaa zimeonyeshwa pale za mambo ya kijamii kama haya ambayo yalionyeshwa hapa kwa wimbo. Maana yake ni kwamba sisi wanawake hatuwezi kukaa kwenye eneo moja tu la kujikomboa kiuchumi bila kujikomboa kifikra namna yetu ya kwenda mbele. Hapa nimemzungumzia sana huyu binti wa shule, lakini hata sisi kina mama katika nyumba zetu hatuna maamuzi. Inapofikia mtu anataka kufanya shughuli fulani, baba pengine anamshika shati nyuma, pengine hata hapa kuna mama alitaka kuja, lakini mume wake muda ule wa kuja huku ndio anamtuma mahali.
Kina mama we. Sasa fursa kama hii inatupa nafasi sisi wanawake kuzungumza huyu na mwenzie. Haimaanishi nyumbani sasa umwambie mimi siendi na jambo langu. Zungumza naye tangu jana, tangu juzi. Si ndio jamani? Kina mama we. Kwa hivyo hata sisi naposema hatuna maamuzi katika nyumba zetu, tunapozungumzia vile vifaa vilivyowekwa pale nyuma, kondomu za kike, kondomu za kiume na namna ya kuvaa ama kuvalishana, ni kwamba zinamsaidia huyu mama kuweza kufanya maamuzi juu ya maisha yake, lakini familia yake. Yupo mama ambaye anaweza, maana ukisema mama labda watu wanafikiri ni mtu mzee hivi, lakini mama maana yake nini? Hata yule binti ni mama pia. Kwa hiyo unaweza kusema binti au unaweza kusema mama, lakini uelewe kwamba wote wanazungumziwa kwa pamoja. Leo hii mama mwingine anakuwa alikuwa ana mipango yake ya kufanya hili na lile, lakini anajikuta kwamba yeye kila mwaka anatembelea maeneo. Alafu akiulizwa na wenzie, mwenzetu kwenye kikundi, wewe jamani, mbona kila mwaka unaleta mtoto? Vipi ndugu yetu? Ah, mimi baba bwana, unajua yule mume wangu ameshaniambia anataka watoto 8. Sasa kwa sababu sisi wanawake haya mambo lazima tuzungumze. Yeye anataka watoto 8, wewe unataka wangapi? Yeye anataka 8, wewe unataka 2. Sasa kina mama, huyu mtu, huyu Musa huyu ambaye mmeamua kuishi pamoja, hamwezi kukaa kuzungumza mambo haya? Naposema tumetoka mbali, kule zamani alikuwa baba akizungumza ndo amezungumza, hakuna mjadala. Lakini hapa tulipo leo, maana yake ni kwamba tukae tuzungumze, tukubaliane. Na sisi wanawake tuna ushawishi, usituone tumevaa sare hivi, tunaweza kuwa hata tumekopa, lakini tushaamua kupendeza leo. Kina mama tunaweza kuwa tumekopa kitenge tukalipia mashono, au kitenge tumenunua tukakopa mashono. Kina mama oye! Kwa hiyo sisi kina mama tunao ushawishi, na tunapokutana mazingira kama haya tunayazungumza haya wazi, kwa sababu ndio siku yetu ya kuzungumzia mambo yetu. Kwa hivyo tunapozungumza kuhusu sisi sasa hapa tulipo, wenzetu waliotangulia vita yao ilikuwa ni kubwa zaidi kuliko ya kwetu sisi. Hapa tumemwona mwanamke wa shoka kabisa yuko pale pembeni wa dawati la jinsia. Zamani halikuwepo, sasa hivi lipo, ili wakusikilize wewe mama ama wewe baba unayenyanyaswa nyumbani. Zamani hayakuwepo, si ndio jamani? Sisi kina mama, hata kama yako mazingira machache tunayowapiga kina baba, lakini kina baba wanatuonea sana, si ndio jamani? Kwa hiyo hapa tulipofika sisi kama jamii tumepiga hatua, si hatua ndogo, hatua kubwa, kwamba kuna mahali unaweza kusema huyu mtu ananinyanyasa nyumbani, huyu mtu ananipiga, ananisababishia maumivu. Kuna mahali pa kwenda kusema. Zamani ilikuwa mpaka uende kwa mkwe. Sasa ukishaenda kwa mkwe na yule ndo baba ama mama wa huyo aliyokupiga, unataraji nini? Kina mama we. Kwa hivyo kina mama tumepiga hatua, na mazingira kama haya tunaposherehekea sherehe hii, sisi kama wanawake tunataka kusherehekea kwa yale mazuri tuliyoweza kufikia hatua fulani, lakini pia tukumbushane yale ambayo bado yako katika jamii yanayotukandamiza. Kina mama we. Sasa pamoja na mengine yote, tukirudi kwenye kauli mbiu yetu ya mwaka 2018, Sisi kina mama, kauli mbiu hii inasema kuelekea uchumi wa viwanda, tuimarishe usawa wa jinsia na uwezeshaji wanawake vijijini. Sasa MC hapa akasema amejiongeza, akaweka neno vijijini. Mimi ningependa kuyaweka yote pamoja, vijijini na mijini, kwa sababu changamoto ziko maeneo yote, japokuwa zinatofautiana eneo moja na lingine. Kauli mbiu hii ndugu zangu, hapa ambapo leo tumepata fursa ya kuangalia bidhaa za kina mama ambazo kimsingi wanatengeneza kwenye viwanda vidogo vidogo ambavyo mimi naamini baadaye vitakuja kuwa vikubwa. Kuhusu hili kina mama, hasa kwenye bidhaa hizi nilizozipitia, kuna mabanda kama matatu manne hivi nimeona bidhaa zinazofanana. Si kufanana kwa rangi, lakini aina ya bidhaa. Sasa kina mama, mimi zamani wanauza mchicha, siku nyingine mandazi au mavibama. Sasa ukiona wote mmejipanga hapa mnauza vibama, maana yake yule ambaye bidhaa yake ina muonekano mzuri zaidi lazima amalize kwanza, ndio wateja waanze kuja kwako, si ndio kina mama? Kwa sababu muonekano wa chakula hutofautiana hata kama vitu mlivyotumia ni vile vile, si ndio jamani? Hata tukiamua kupika ubwabwa hapa, mimi nikipika kwangu utakuwa na sura tofauti, hata kama tumenunua duka moja. Naweza kuwa nimeweka mafuta mengi kidogo nikaongeza na iliki, mwingine akaweka sijui na karoti humo ndani, mwingine akaongeza na vitu vingine, akaweka labda hata na nyanya, amekaanga ule wali. Jamani, hawezi kulingana kufanana, kuonekana, si ndio jamani? Maana yake ni kwamba sisi wanawake, nikishamwona huyo anapika maandazi, basi pengine mimi nifikiria kupika chapati, ili nikikaa naye hapa, anayekuja anataka chapati hawezi kununua kwake, kwa sababu sikaja kununua chapati, atanunua kwangu. Lakini tukipika wote maandazi, alafu mama mkono wake ukawa uko vizuri kwenye kutoa sura nzuri ya maandazi, manake lazima amalize. Sasa yeye mpaka amalize, na muda wa kunywa chai huwa ni asubuhi jamani. Ikishafika saa 6 maandazi hajaisha, unafanyaje? Kina mama we. Kwa hivyo ni jambo ambalo sisi kama kina mama, kwa sababu tunaendelea mbele, hatutaendelea kuwa hivi tulivyo. Hata sisi wajasiriamali wadogo wadogo hatutarajii kwamba tutaendelea kuitwa wajasiriamali wadogo wadogo miaka nenda miaka rudi, si ndio kina mama? Kama ulikuwa unapika maandazi unaweza kubeba peke yako, sasa utapika maandazi unabeba wewe na kijana, maana sasa yameongezeka, unapika mengi, si ndio jamani? Kwa hivyo lazima tuwe na namna ya kufikiri tofauti, tuwe wabunifu. Ukimwona huyu ametengeneza shanga na wewe ukatengeneza shanga, yeye aliyekutangulia kwenye hilo soko anaweza kuwa anatengeneza shanga zaidi ama ana wateja wengi zaidi. Ili waje kwako lazima uwaibe, si ndio kina mama? Si ndio?